Sisi Waluhya ieleweke, Waluhya, sitasema sisi ama kina nani, Waluhya ni watu ambao wameshikana, lakini imebainika kuwa kuna wachache wenye tamaa wanayekimbia kule mahali wananusa pesa, wakishapata hizo pesa wanaanza kubwekabweka pale hapa na pale, alafu unapowanyoshea kidole wanaanza kuambia kwamba Waluhya tumekosa umoja. Sifuna, ulikaribishwa ODM. Kama sisi Waluhya tulitarajia kuwa ndani ya hii ODM utachaguliwa tena kama senator. Tayari tuko na Sakaja kama governor. Sasa wewe unaropoka sana, alafu tukikwambia enda polepole, tunahitaji hawa Wajaluo wenye walikupigia kuru kawa senator, tunahitaji Wakamba, tunahitaji wengine wote. Wewe unarukaruka na kusema Gen Z. Umeona Gen Z wapi mwenye atakupigia kura? Hii Gen Z ni wimbo iko tu, lakini inaimbiwa kule Mount Kenya. Usifikirie Nairobi kuna mtu anaitwa Gen Z atatosha kurudisha kama senator Nairobi. So nakueleza Sifuna, sisi kama Waluhya tunakuambia ukweli, ni lazima ushike line, lazima utembee ile njia yenye inakuhakikishia kupata kitu, sio kwenda kuchukua pesa alafu unaanza kuropokwa. Tukikwambia ukweli unaanza kutuambia Waluhya hatuna umoja. Tuna umoja na ndio tunataka ushike line, ubaki mahali huko, uongee lugha ile wenzako wanaongea yenye itakuwezesha kurudi hapo. So hiyo mchezo tumekataa.